Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakolosai sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hapo ndipo ambapo tutaangalia ili kuweza kupata msingi wa kile Mungu amekusudia kusema nasi. Karibu msomaji.
Tasoma Wakolosai sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6.
6.
Ninyi akina bwana wapendeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa watende. Samani, tarudia. Ninyi akina bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Iko ni kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tumeshaomba kwa ajili ya neno la Mungu, na niongeze andiko lingine ili ninapoendelea niwe na wakati wa kufafanua kile ambacho Mungu amekusudia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Karibu.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ombeni bila kukoma.
Kanisa wote tuseme ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma.
Wote tuseme ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma.
Tunapoangalia maandiko haya tuliyoyasoma yanahusiana na maombi. Na andiko hilo ambalo tumeliangalia hapo mwishoni linahusika na maombi moja kwa moja. Siku ya leo tutaangalia maombi ni nini? Maombi ni nini? Au nini maana ya maombi? Tunaposema tunaomba, maana yake ni nini? Tumeambiwa kwenye neno la Mungu, ombeni bila kukoma. Sasa maombi ni nini? Unaweza ukawa unaomba lakini haujui maombi ni nini. Nikupe historia fupi ya kwangu mimi mwenyewe kwa habari ya simu. Mimi nimeanza kumiliki simu katika wakati ambao sasa nikasema ni zamani kidogo au sio zamani, lakini kwangu mimi ilikuwa ni kitu kipya kwa sababu sikuwa na uwezo wa kumiliki simu. Lakini aliyekuwa na uwezo wa kumiliki simu akafika mahali akanipa simu bure tu, bure, na ilimshinda yeye, akaona anipatie mimi niweze kuitumia. Nakumbuka simu yenyewe ilikuwa inaitwa Bedi. Bedi ile ya neno ndege kwa Kiingereza. Kwa hiyo nikawa ninaitumia ile simu. Ilinifaa na ilikuwa ngumu sana. Lakini ilipoendelea mbele kidogo, ile simu niliyokuwa naitumia ikapata shida. Kwa hiyo nikawa sina simu, ikalazimu nifanye kazi ili nipate simu. Ikafika wakati ambao nikafanya kazi kwa bidii sana, nikapata kama shilingi 55,000. Nikaenda nikanunua simu. Nakumbuka nilikwenda kununua simu Kariakoo. Wakati huo hizi simu za smartphone ndo zinatoka toka. Kwa hiyo 55,000 Haikuwa hela ndogo. Lakini pia kulikuwa kuna simu nyingi ambazo zinatolewa ni za Kichina, kwa hiyo zinakuwa hazina ubora. Kwa hiyo nikaenda kununua simu moja kubwa sana kwa shilingi 55,000 Kariakoo. Nikiwa pale Kariakoo linafanya kazi vizuri. Lakini nilipoondoka nikaelekea eneo langu la kazi mbali vijijini, ile simu ikawa haifanyi kazi, ikabakia tu kutumika kwenye muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haikunisaidia. Lakini nikapata pesa nyingine tena, kwa sababu kiu na shauku ya kuwa na simu. Lengo la kuwa na simu ni nini jamani?
Kuwa na mawasiliano.
Lengo la kuwa na simu ni nini jamani?
Kuwa na mawasiliano.
Kwa hiyo shauku yangu ilikuwa nipate mawasiliano, lakini katika simu yenye ubora. Nikapata pesa nyingine, nafikiri ilikuwa ni kama milioni ngapi hivi, milioni 2-3 hivi. Nikatenga kama 250,000. Nikabadilisha sehemu ya kununua. Nikaenda kununua sehemu fulani panaitwa Mlimani City. Nikaenda nikanunua simu ambayo ni kubwa. Nikipigiwa, mtu akinipigia, badala ya wimbo kuita, video ndio inakuwa inaonekana ya wimbo ambao nimeuchagua kama ringtone, kama wimbo wa kuitia wakati ninapigiwa simu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamiliki simu ile, na kiuhalisia ile simu ilinifaa sana. Haleluya! Kwa sababu ilikuwa ni nzuri na ilinifaa sana. Kwa hiyo simu lengo lake ni mawasiliano. Na ndio maana siku za leo kila mtu anapambana apate mawasiliano. Tunatafuta mawasiliano na wapendwa wetu, tunatafuta mawasiliano na watu, tunatafuta mawasiliano katika shughuli za maisha. Na Mungu wa mbinguni anahitaji tufanye mawasiliano na yeye. Na ili ufanye mawasiliano na Mungu wa mbinguni ni kwa njia ya maombi. Kwa hiyo kama una maombi ya namna fulani hayafikii vigezo, kuna namna ambayo haukutani na Mungu, kuna namna ambayo network haishiki ukiwa maeneo fulani fulani. Nasema boresha namna yako ya maombi. Nasema boresha namna yako ya maombi. Ukiboresha namna yako ya maombi, utamuona Bwana akikusaidia, utamuona Bwana akikupigania. Usiridhike na aina ya maombi tu yale ambayo ulifundishwa. Nilikwambia nilipewa simu mara ya kwanza. Kwa hiyo usiridhike na namna ya mawasiliano na Mungu kwa namna ile uliyofundishwa tu. Endelea kuboresha namna yako ya mawasiliano na utamwona Bwana akikupigania na kukushindia katika maisha yako. Kwa hiyo tunahitaji kila siku kujiboresha. Ukiona namna ya maombi ulionayo yanafanya kazi ukiwa tu kanisani, ukienda nyumbani haiwezekani kuomba. Badilisha namna ya kuomba, utamuona Bwana. Nilipoona simu niliyonunua inashika network nikiwa niko mjini Dar es Salaam peke yake, nikiwa niko kijijini haishiki network, ilibidi niboreshe kwa kutafuta simu, kwa kutafuta namna ya mawasiliano ambayo itashika na kufanya mawasiliano maeneo yote. Hakikisha maisha yako unapata muda wa kuwasiliana na Mungu popote pale unapokuwepo. Network yako isome vizuri. Unaposema Baba, mbingu zinaitika mwanangu. Kama unanielewa sema amen. Ukiona kuna mahali ukiita Baba hausikii akikujibu, maana yake tafuta namna ambayo mawasiliano yako na Mungu, namna yako ya kuongea naye inakuwa iko vizuri, kwa sababu huyu Mungu tangu anguko la mwanadamu, kabla ya anguko la mwanadamu, Mungu shauku yake ni kuwasiliana na mwanadamu. Na ndio maana hata kabla ya anguko Mungu alikuwa anawasiliana na Adamu na Hawa.
Katika bustani ya Edeni, wakati wa jua kupunga, Mungu alishuka akitembea katika bustani, akiongea na kukutana na mwanadamu. Mungu ni Mungu wa mawasiliano. Mungu ni Mungu wa mahusiano. Hata anguko lilipotokea, bado aliendelea kututafuta huyu Mungu. Mawasiliano kukaa vizuri, aliendelea kufanya mpango asipoteze ushirika na mwanadamu, asipoteze ushirika na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mashirikiano, anapenda ushirika na mwanadamu, na ndio maana alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake yeye mwenyewe. Kama unanielewa sema amen. Lengo la kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni ili kwamba Mungu awe na ushirika na mwanadamu, awe na mahusiano na mwanadamu, ili aweze kuwasiliana naye, aweze kuhusiana naye. Na hivyo nikwambie, maombi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Na ndio maana baada ya anguko, Mungu ameruhusu mawasiliano yafanyike, network ishike tena, maana network ilikatika mwanadamu alipofanya dhambi, akaenda mbali na uso wa Mungu, akaenda mbali na uwepo wa Mungu. Lakini network inapatikana kwa wote waliompokea Yesu na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanapomwita yeye anaitika. Anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema ombeni bila kukoma. Maana yake tuendelee kuwasiliana bila kukata kupitia neema hii ya kumpokea Yesu Kristo na Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunao nafasi ya kuwasiliana na Mungu bila kukoma. Maombi ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Siku za leo kuna watu wengi wanadhani wanaomba, lakini ukiwa haufahamu nini maana ya maombi, inawezekana huwa hauombi. Na ndio maana ninakukumbusha kwamba tutajifunza kwa habari ya maombi ni nini maana yake. Maombi ni nini maana yake? Ninaposema ninaomba, maana yake ni nini? Hapa nikimsimamisha mtu mmoja mmoja, kila mmoja ana tafsiri yake ya maombi. Sasa tutapitia mambo 7 yatakayotuonyesha maana ya maombi ni nini. Maana ya maombi ni nini? Ninaposema ninaomba, maana yake ni nini? Kama unaandika, jambo la kwanza, maombi ni shughuli ya mwamini ya kuwasiliana na Mungu. Maombi ni shughuli ya Mkristo ya kuwasiliana na Mungu, kwa sababu mawasiliano yanajenga mahusiano. Kwa hiyo ili Mkristo, ili mwamini awe na uhusiano na Mungu, maombi ni njia muhimu sana ya kuhakikisha mahusiano yanadumishwa. Kwa hiyo maombi ni shughuli ya mwamini ya kuwasiliana na Mungu. Kupitia maombi tunaweza kumsikia Mungu, tunaweza kuwasiliana na Mungu kupitia maombi. Ni shughuli ya mwamini ya kuwasiliana, ni kama kupiga simu. Na kumbuka, kuwasiliana kunatengeneza mahusiano. Na Mkristo anayeacha maombi kwa namna moja au nyingine, kwa kujua au kutokujua, kwa uelewa ambao sio sahihi, basi Mkristo yule anapoteza uhusiano na Mungu. Mungu akusaidie, dumisha uhusiano wako na Mungu. Nasema dumisha uhusiano wako na Yesu. Ukiacha kuomba, maana yake umekata mawasiliano na huyu Mungu wa kweli. Na ndio maana andiko tulilolisoma, Biblia inasema ombeni bila kukoma, maana maombi ni mawasiliano.
Kuna watu wana tafsiri ya maombi ni sehemu ya kwenda kujipatia mahitaji yao. Nikwambie, maombi lengo lake ni mawasiliano na Mungu. Ingekuwa ni mahitaji angetuambia, lakini usiwe na mtazamo mmoja kwa habari ya maombi. Watu wamebaki na mtazamo huo, na mwingine anaacha kuomba kwa sababu alipomwambia Mungu kwa habari ya hitaji lake, aidha limechelewa au hakupewa, anasema mimi ninaacha kuomba. Lengo la maombi sio tu kupata mahitaji, lengo la maombi ni kudumisha uhusiano na mawasiliano na Mungu wetu. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaacha kuomba kwa sababu ulichokuwa unakihitaji hujakipata. Hatuombi kwa sababu ya mahitaji, tunaomba kwa ajili ya mawasiliano, na nitakwambia mawasiliano ni nini. Kuna mtu mmoja nilipata kisa hiki, binti moja ananipigia simu, ananiambia, mchungaji, mimi sasa hivi nimejifungua. Ni binti ambaye namfahamu, nimejifungua, na nafikiri alikuwa yuko hospitali bado hajaondoka, ingawa alikuwa hajaokoka, lakini nilikuwa namfahamu, ninamfahamu. Amepata mtoto, lakini kumbe nyuma, kabla ya kupata mtoto na huyu bwana aliyepata naye mtoto, kumbe huko nyuma kuna kijana mwingine aliwahi kumwambia, mimi ninataka uwe mke wangu, ninakuchumbia. Unafahamu vile ambavyo watu huwa wanazungumza. Kwa hiyo akazungumza na yule kijana, lakini yule kijana ambaye anampigia sasa akiwa yuko hospitali, huyu binti amejifungua mtoto, walipotezana kwa muda. Nikisema walipotezana sio kwa maana ya kupotezana hawajuani, hapana. Walipotezana kwa tafsiri ya kwamba palikuwa hapana mawasiliano. Kwa hiyo huyu yuko kwenye mji mwingine na huyu yuko kwenye mji mwingine, ila alichokifanya yule kijana aliwahi kumwambia tu, ninakupenda na utakuwa mke wangu, na aliongea kwa kumaanisha. Lakini leo hii anampigia simu yule aliyemwambia maneno hayo, yuko hospitali akiwa na mtoto amepakata. Nini kimetokea? Huyu kijana aliyezungumza haya maneno alikata mawasiliano, alafu akasema ngoja niende, nitakuja kumrudia kwa surprise. Bwana tusaidie sana. Unajua, usikae mwendo wa surprise surprise. Unaweza ukadhani unaenda kumfanyia mtu surprise, kumbe yeye ndo anakusurprise wewe. Bwana tusaidie sana. Kama unaenda sehemu usiseme naenda kwa surprise, utajisurprise mwenyewe. Kuna watu wanahama miji siku hizi. Umeenda umesema nitaenda kusaidiwa na nauli, ile unafika unaambiwa amehama siku nyingi. Ndio utaishia kwa balozi na mwenyekiti wa mtaa. Kwamba sasa naomba jamani, wananchi wanisaidie nauli ya kurudi huko. Hakikisha una mawasiliano na mwenyeji wako. Kwa hiyo kijana alipoteza mawasiliano na mtu aliyempenda. Huyo aliyempenda akasubiri, akakata tamaa, kwa sababu hakuna mawasiliano, maana yake mahusiano yakakatika. Akaanzisha mahusiano na yule ambaye yuko karibu, wanaoweza kuhusiana, na hata akapatikana mtoto. Nikwambie, tunza mawasiliano yako na Mungu, utakuwa salama. Yule kijana akaishia kulia, akaishia kuomboleza. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba mahusiano yanaboresha mawasiliano yanaboresha mahusiano. Usikate mawasiliano, maana hata katika nyumba, katika ndoa, kama kuna mawasiliano kuna mahusiano.
Jamani, haleluya! Hata kwa watoto, kama kuna mawasiliano, kuna mahusiano. Unaweza ukapoteza mahusiano na ndugu zako kwa sababu hakuna mawasiliano. Hakikisha unatunza mawasiliano yako na Mungu ili kwamba mahusiano yako na Mungu yawe bora. Usipowasiliana naye, mahusiano yenu yanaharibika. Na ndio maana wengi hawapati wanapoomba, kwa sababu hawana mahusiano na Mungu. Na mahusiano ni mawasiliano. Wanamtaka huyu Mungu tu pale ambapo wana shida. Kama huyu kijana ambaye amefika mahali ana shida ya kuoa, ndio anamkumbuka kuna mtu niliongea naye, lakini hakuwa na mawasiliano naye, akamkosa aliyempenda. Ukimtaka kumpata Mungu uliyempenda, nikwambie uwe mwombaji, kwa sababu maombi ni mawasiliano. Kama unanielewa sema amen. Sasa mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni mchakato wa kuelezea fikra, hisia au kumpa mwingine taarifa. Mawasiliano. Kwa hiyo maombi maana yake ni mchakato wa kuelezea fikra. Unafikiri nini? Una hisia gani? Mpe taarifa Mungu wako. Kwa hiyo mawasiliano ni mchakato wa kuelezea fikra, hisia au kumpa mwingine taarifa. Kama kuna jambo linatokea, maana yake hakikisha unatenga muda wa kwenda kuelezea. Mwelezee Mungu mambo yako. Biblia inasema eleza mambo yako upewe. Kuna mtu hajasema eleza mambo yako upewe. Ukieleza mambo yako unapewa haki yako. Nini? Maombi ni mawasiliano, unaeleza. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kuna andiko nalikumbuka hapa ambalo ni muhimu, nione nitalipata haraka. Asante. Isaya 43 mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26. Biblia inasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo ni mawasiliano, ni mawasiliano. Eleza. Isaya 43 mstari wa 26. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano, na mawasiliano ni mchakato wa kueleza fikra. Kama kuna kitu unakifikiria, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninavyofikiria yule ndugu ananichukia, ananiwazia mabaya, ninaomba unisaidie, ninaomba unipiganie. Halafu Mungu atakupa haki yako. Ninafikiri Mungu, kuna kitu nikikipata, kuna mtu akinipa, kuna sehemu nikienda. Unaeleza mambo yako, halafu Mungu atakupa haki yako. Unaposogea mbele za Bwana, nenda kajieleze fikra zako, hisia zako. Ninahisi Mungu ukinipa huduma hii, ukinipa karama hii, halafu Mungu atakupa haki yako. Ni wangapi siku za leo wanaenda kueleza fikra zao? Waombaji wengi hawaendi kueleza fikra zao. Waombaji wengi wanaenda mbele za Mungu kumlazimisha Mungu fikra zao. Biblia inasema eleza, jieleze, jifunze. Unaposogea mbele za Bwana, jieleze. Kama unaonewa, jieleze. Kama unateswa, jieleze. Halafu Mungu ndiye atakayeamua kwamba akutoe Au akuache hapo hapo, halafu atakusaidia. Shida hatuendaki kujieleza, tunaenda kumwelekeza Mungu. Yaani unapoenda mbele za Mungu unaenda kumwelekeza Mungu, ondoa hili. Jieleze. Paulo anaeleza kuna mwiba unanitesa. Mungu anamjibu, anamwambia neema yangu ya kutosha. Alimsihi Bwana mara tatu, maana yake alijieleza kwa Bwana. Maombi ni mawasiliano. Mawasiliano ni mchakato wa kueleza fikra zako, hisia zako na kumpa mwingine taarifa. Mtaarifu Mungu. Mungu, ninapomwangalia mtoto wangu huyu simuelewelewi, Mungu ingilia kati, na Mungu ni mwaminifu, ataingilia kati.
Amen.
Hata kama atachelewa, lakini tayari utakuwa umemwambia. Na ndio maana anasema unikumbushe, maanake umeshamweleza, unamweleza na tena. Kama umenielewa sema amen.
Amen.
Kama umenielewa sema amen. Kwa hiyo hiyo ni maana ya mawasiliano. Lakini mawasiliano au kuwasiliana maana yake ni kubadilishana taarifa na mwingine. Musa alijua hii siri. Alikaa na Mungu kama rafiki, wakabadilishana taarifa. Unajua uzuri wa andiko lililokusomea ni kwamba kuna kuhojiana kwenye maombi. Kwa hiyo maombi ni kuwasiliana. Mnapowasiliana maana yake mnabadilishana taarifa na mwingine. Jifunze kubadilishana taarifa na Mungu, na utashangaa Mungu atakwambia na hisia zake, na utashangaa Mungu atakwambia na matarajio yake. Musa anamuomba Mungu kwa namna ya mawasiliano. Mungu anamwambia, nitakifuta kizazi hiki cha wana wa Israeli, maana wameniudhi sana. Halafu kwako wewe nitanyanyua uzao utakaosimama. Musa anajieleza kwa Mungu. Anamwambia Mungu, ukifanya hivi itaonekana umeshindwa kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi, na ndio maana ukaamua kuwaua hapa jangwani. Halafu uzuri, Mungu wetu ni mwelewa. Sema Mungu wetu ni mwelewa. Anasema leteni hoja zenye nguvu na tusemezane. Musa akamwambia Mungu, Mungu akaona hii ni hoja yenye nguvu. Mungu aliyesema ya kwamba nitawaangamiza, halafu kwenye viuno vyako nitatoa taifa lingine litakalofika kule. Kwa kujadiliana, kwa kubadilishana taarifa, kwa kuwasiliana. Jamani, haleluya! Unaweza ukageuza hasira ya Mungu kwa ndugu zako, hasira za Mungu kwa taifa lako, hasira za Mungu kwa watu wengine, kwa sababu ya kusogea mbele za Mungu kwa namna ya mawasiliano. Mungu akusaidie uwe mwombaji ambaye unafanya mawasiliano na Mungu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ni kubadilishana taarifa na mwingine, unabadilishana habari, unabadilishana mawazo na Mungu. Mungu, sogea mbele za Mungu, jifunze. Endelea kutembea na mimi katika somo hili. Tutakapofika mwisho nitakwambia ni kwa namna gani unaweza kufanya mambo haya na utamuona Bwana. Yeye ni mwema na mwaminifu sana tunapotembea katika kanuni hizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na haya mawasiliano yawe ya mara kwa mara. Kuna mtu akiomba kanisani haombi tena mpaka arudi kanisani. Hayo sio mawasiliano. Tunatakiwa kufanya mawasiliano mara kwa mara. Nikupe maandiko yatakusaidia. Asubuhi fanya mawasiliano na Bwana. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3.
Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Unapoamka fanya mawasiliano na Bwana. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Mawasiliano fanya naye. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Lakini pia jioni, mchana, fanya mawasiliano. Ukisoma Zaburi ya 55 mstari wa 17 utaona. Zaburi ya 55 mstari wa 17 utaona. Fanya mawasiliano wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni, fanya mawasiliano. Maombi ni mawasiliano. Haleluya, haleluya. Lakini pia fanya mawasiliano wakati wa usiku. Zaburi ya 119 mstari wa 62. Zaburi ya 119 mstari wa 62. Wakati wa usiku fanya mawasiliano, utamuona Bwana. Sio tu unakuwa na wakati mmoja, hata usiku. Mungu wetu halali, Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu anaweza yote. Hata wakati wa usiku fanya mawasiliano. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Fanya na utamwona Bwana. Kwa hiyo maana ya kwanza ya maombi ni kufanya mawasiliano. Maana ya pili ya maombi ni kumwabudu Mungu. Unaposema ninafanya maombi, maana yake unamwabudu Mungu. Hakikisha unamwabudu Mungu katika maisha yako. Maombi uelewe kwamba ni ibada. Wakati wa maombi ni wakati ambao unatenga nafasi ya kusogea mbele za Mungu, ni ibada. Maombi ni kumsifu Mungu, ni kumshukuru Mungu. Hayo ni maombi. Sio tu kuhitaji mambo yako, ni ibada, ni kuonyesha heshima, ni kumsifu na kumshukuru. Kunafanikisha sana maombi ukichukua maombi kama ibada. Ukibeba maombi kama ibada, kunabariki sana kanisa. Haleluya. Lakini jambo la tatu, maombi ni kumuhitaji huyu Mungu awe nasi, sio vitu tuvipate. Maombi ni kumuhitaji Mungu awe nasi, na ndio maana nasema ufalme wako uje. Yaani kabla ya kusema utupe riziki yetu, jambo la kwanza kwenye sala ile ya Baba yetu ambayo Yesu anaifundisha, anasema ufalme wako uje. Maana yake unatamani Mungu asogee karibu na wewe. Mungu akisogea karibu na wewe katika shida yako, shida itaondoka. Shida tunamkataa Mungu, tunataka shida iondoke. Maombi ni kumuhitaji Mungu awe pamoja nasi na atupe mahitaji yetu. Kwa hiyo asogee, halafu ndipo tumwambie mahitaji yetu. Sasa tumegeuza. Wengi huwa wanafanya kinyume. Anachotaka kufanya ni kinyume cha hiki. Anataka apate mahitaji halafu Mungu ndo asogee baadaye. Maombi ni kumhitaji Mungu awe karibu na wewe, halafu atakupa mahitaji yako. Hayo ndio maombi. Na ndio maana unaweza ukaona anasema ufalme wako uje. Anatamani Mungu asogee karibu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maana yake ufalme ukija, Mungu akisogea, mambo yanabadilika. Kwa hiyo maana ya maombi ni kumwambia Mungu, nikaribie. Mungu, ninakusogelea. Mungu, ninakuhitaji. Mungu, ninakuja kwako.
Unajipeleka kwa Mungu na unamhitaji Mungu. Hayo ni maombi. Maana ya maombi ni kumhitaji Mungu awe karibu nawe, halafu unamshirikisha mahitaji yako. Shida ni watu, Mungu hata kama yuko mbali, wanamwambia Mungu nipe pesa. Usiombe pesa, muombe Mungu asogee karibu na wewe, utaona uweza wa Bwana. Kwa hiyo mwambie Mungu atawale, mwambie Mungu akuongoze. Jambo la nne, maombi. Maombi ni kumwacha Mungu aamue mahitaji yako. Yaani maombi ni kuruhusu mapenzi ya Mungu. Maombi ni kuruhusu mapenzi ya Mungu. Unapoomba, nimekuambia ni kujieleza. Ningeweza kumsimamisha Mama Gracious hapa na mtoto wake, lakini kwa sababu amelala, ngoja nisimsumbue. Niongee tu. Mnafahamu mtoto na mnamfahamu mama au baba. Sisi mbele za Mungu ni watoto. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Mtoto huwa hajiamulii mahitaji yake. Mtoto anaamuliwa mahitaji yake na mzazi wake. Jamani, hiyo ni kweli au si kweli? Mtoto anachofanya ni kulia tu. Kulia ni kujieleza. Anajieleza, kuna kitu kinaniumiza. Kama ni tumboni, analia, kuna kitu kinaniumiza tumboni, nina njaa. Kama amejichafua, anahitaji asafishwe, utamwona analia, anajieleza, halafu anamwachia Mungu aamue. Anamwachia mzazi aamue. Maombi ni kusogea mbele za Mungu, kujieleza kile tunachokifikiria, halafu Mungu anaamua. Kama unanielewa sema amen. Mtoto hajiamulii mahitaji yake. Unaposogea mbele za Mungu jieleze, halafu Mungu atakusaidia kuamua mahitaji yako unayapataje. Mtoto hajiamulii namna ya kupata mahitaji yake, bali mzazi. Unaposogea mbele za Bwana, nenda kama mtoto. Nasema nenda kama mtoto. Mungu anajua mahitaji yetu. Tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye anatupa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba unaposogea mbele za Mungu, hakikisha unamwambia, unamweleza, halafu yeye ataamua, atakupatia. Usimlazimishe. Shida ni kulazimisha. Maombi ni kumhitaji Mungu, mapenzi yake yatimie. Unaposogea mbele za Mungu, maana ya maombi ni kuruhusu. Na ndio maana hata Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo anasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Tamani mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako, utamwona Bwana akitenda. Sema amen. Jambo la tano, nini maana ya maombi? Maombi ni kuhitaji msaada wa Mungu ukionyesha kumtegemea. Maombi ni kuhitaji msaada wa Mungu ukionyesha kumtegemea. Shida ni kwamba tunahitaji msaada wa Mungu halafu hatuonyeshi kumtegemea. Ukisoma maandiko utaona jinsi yule Farisayo na mtoza ushuru walivyopanda hekaluni kwenda kumwomba Mungu. Farisayo alikwenda kuhitaji msaada wa Mungu, lakini hakumtegemea Mungu. Lakini mtoza ushuru alisogea mbele za Mungu akihitaji msaada wa Mungu na kumtegemea Mungu. Usijihesabie haki kwamba unastahili, lakini hakikisha unasimama ukimwambia Mungu na kutegemea wewe, ndio unisaidie. Sina sifa inayojitosheleza kunipe haya, lakini ninakuomba unisaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi maana yake ni nini? Jambo la sita, maombi Ni kumwalika Mungu kutenda ili kupata hitaji la jambo husika. Ni kumwalika Mungu kutenda, yaani mwalike Mungu atende yeye, mwalike Mungu atende, na yeye Mungu anatenda, atatue ile shida yako, na yeye Mungu anatatua. Jifunze kwenye sala ya Baba Yetu. Sala ya Baba Yetu inaonyesha kumwalika Mungu ndiyo kipaumbele kwenye maombi yako. Tamani Bwana awe pamoja nawe, akague njia zako, akuangalie. Majibu ya Mungu hayategemei utayari au nguvu zetu au hisia zetu, emotion, bali zinategemea hekima na nguvu zake yeye mwenyewe. Hazitegemei hisia zetu, majibu ya Mungu. Kwa hiyo unaposogea mbele za Mungu, mwalike Mungu. Bwana wa majeshi apewe sifa. Bwana wa majeshi apewe sifa. Na jambo la mwisho la saba, maombi ni usaidizi unaoleta kumtumaini Mungu. Maombi ni usaidizi unaoleta kumtumaini Mungu. Unaposema ninaomba, maana yake unajisogeza zaidi katika kumtumaini Mungu, kwamba Mungu atatenda. Ndio maana ya maombi. Unaendelea kungoja ukiwa na mtazamo wa kwamba yeye anaweza, unatumaini. Kwa hiyo maombi ni usaidizi unaoleta kumtumaini Mungu. Maombi ni mazoezi ya imani kwa namna nyingine. Hayo ni maombi. Unaposogea mbele za Mungu, elewa, ninafanyisha mazoezi imani yangu, ninamwamini Mungu katika hili na Mungu anatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ni kitu ambacho kinafanyisha mazoezi imani yako. Unamwamini Mungu kwenye hili, halafu unakuwa na hakika kwa kile unachokitarajia, unaendelea kumngoja Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Panga muda wako kwa ajili ya maombi, utamwona Bwana akikupigania. Ukiwa na muda na Mungu, Mungu atakuwa na muda na wewe, atakupatia haja ya moyo wako. Tunza mawasiliano yako na Mungu. Ukiwa kwenye hali yoyote ile, hakikisha unawasiliana na Mungu. Tuangalie andiko la mwisho, jinsi mwenzetu alivyotunza au wenzetu walivyotunza mawasiliano yao na Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Hapa tutamuona Mtume Paulo akiwa na Sila wakiwa wamepata mateso, wametupiwa gerezani, wamefungwa miguu na vyuma ambavyo ni vizito, wamechanwachanwa, wameumizwa, na katikati ya mateso hayo walimuomba Mungu. Katikati ya mateso ulionayo, hakikisha unamuomba Mungu. Jina la Bwana na libarikiwe. 25, neno la Mungu linasema hivi, lakini Matendo 16:25, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kwa hiyo tenga muda wako wa kumwomba Mungu, wa kuwasiliana na Mungu wakati wa teso lako, wakati wa jaribu lako, hakikisha mawasiliano yako na Mungu yanakaa vizuri.
Hapa hatuambiwi kwamba walikuwa wanalalamika kwamba wako gerezani, lakini walifanya mawasiliano. Halafu Mungu anapokuja kuona haya mawasiliano ya watoto wangu leo yanatokea, wako kwenye location gani, wako kwenye eneo gani, anakuta wanaye wamefungwa minyororo, wamewekwa ndani ya gereza, wamefungwa, wameteswa. Mungu anashuka mwenyewe na anawapigania. Mawasiliano yanaonyesha mahali ulipo, hata kama usiposema, na Mungu anakuja kukusaidia. Kuna mtu hajanielewa. Nasema maombi ni mawasiliano yanayokuonyesha uko kwenye hali gani, na Mungu mwenyewe atashuka, atakupigania. Hatuambiwi Paulo na Sila kwamba waliomba watoke gerezani, hatuambiwi, ila walimuomba Mungu. Maana yake waliwasiliana na Mungu. Kwenye shida yako wasiliana na Mungu, msifu Mungu, halafu Mungu atashuka, atakutoa kwenye gereza lako. Mawasiliano, muabudu Mungu. Kuna mtu akipita kwenye gereza, akipita kwenye tabu, anaacha kumwabudu Mungu. Na shetani ndicho anachokitafuta sana hicho. Nikwambie, usipoteze kumwabudu Mungu, usipoteze kumwomba Mungu, hata kama unakuwa upo kwenye gereza. Hebu fikiria, Paulo na Sila wanavuja damu kwa mateso walioyapata, lakini bado wanasimama kumwomba Mungu. Na ukisoma Biblia anasema usiku wa manane, 25, lakini Matendo 16:25, lakini panapo usiku wa manane. Nikwambie, tujifunze kuwasiliana na Mungu katika nyakati zote, kama ambavyo nilitangulia kusema pale mwanzo. Hata usiku wa manane tuamke tuseme na Bwana. Nasema tuseme na Bwana, halafu Bwana ataliona lile gereza lako. Inawezekana wenzetu walikuwa wako kwenye gereza la kimwili, lakini sisi leo kuna magereza ya kiroho. Unapomwomba Mungu usiku wa manane na uko kwenye gereza lolote la kiroho, Mungu atashuka na atakusaidia, utatoka kwenye hilo gereza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shida ni kwamba tupo kwenye gereza halafu hatumwambii Baba kwamba Baba, tunawasiliana na wewe, mwanangu uko wapi? Baba, mimi nakutukuza. Baba mwenyewe anajua, atakutoa kwenye hilo gereza. Unapoamka kwenye maombi ya usiku, hakikisha unapata muda wa kumsifu Mungu, wa kumtukuza Mungu, na Mungu akusaidie. Usiombe maombi ya kimya kimya. Hapa tunaona Paulo na Sila wanaomba, wanaimba kwa sauti inasikika, hawakuogopa, na Mungu akashuka usiku wa manane, milango ya gereza ikafunguka, vifungo vikafunguka, wakatoka gerezani, kwa sababu Mungu aliwaona walipokuwepo. Na wewe pia unapomwomba Bwana usiku wa manane, Bwana atakutoa kwenye gereza lako, Bwana atakutoa kwenye tabu yako, Bwana atakutoa kwenye shida yako. Nasema usiogope, usiogope. Hakikisha unamwomba Mungu usiku wa manane, mchana, jioni, wakati wote. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Hakuna muda maalum, na maombi ni mawasiliano. Hizi simu tunawasiliana nazo wakati wowote, mahali popote. Na tena kuna wengine tunafika mahali tunakosea, Mungu wa mbinguni aturehemu. Hata kanisani mwingine anafanya mawasiliano na simu za kawaida, lakini na Mungu unashindwa kufanya mawasiliano. Kuna mtu anapokea simu yupo kwenye ofisi kubwa. Nikisema kwenye ofisi kubwa si mnaeleweka? Ngoja nikwambie, akipiga simu bosi wako unasubiria mpaka utoke kwanza? Tuambiane ukweli wa Tanzania wenzangu. Unasubiria utoke? Unajua tu hapa hajapiga video call, amepiga simu ya kawaida. Unapokea, alo bosi, nakuja muda si mrefu. Angekuona mahali ulipo. Akipiga simu mume. Na kuna wale wanaume ambao usipopokea simu siku hiyo imeharibika. Mtu anaona isije ikawa taabu, nisije nikapoteza moja ya siku. Anasimamisha shughuli zingine zote. Nikisema zote naeleweka eh? Halo, haina shida baba, Kuna shida. Mahali ulipo kuna mambo mengine unaendelea nayo, lakini kwa Mungu hatuwasiliani naye vya kutosha. Tumetenga muda mwingi wa kuwasiliana na wanadamu badala ya Mungu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Simu zimetusababisha ukipata jambo sio kwenda kumwambia Mungu. Jambo la kwanza unapigia simu watu. Jamani, ni kweli au si kweli? Jamani, ni kweli au si kweli? Nini maana yake? Unawategemea watu zaidi. Leo ninakualika mtegemee Mungu zaidi. Kila wakati omba. Amka usiku wa manane. Nikukumbushe, saa 7 mpaka saa 8 ya usiku. Amka umuombe Bwana. Ni maombi yenye nguvu sana. Ni maombi yenye ushindi sana. Omba Bwana wasaidie waliofungwa kwenye magereza mbalimbali, hata kama sio wewe. Omba watu waliofungwa wako dhambini, Bwana wafungue na wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Hayo ni maombi ya usiku. Inawezekana ni wazazi, inawezekana ni majirani, inawezekana ni watu wa karibu au ni wa mbali, ni marafiki au ni maadui. Bwana akusaidie. Tenga muda wa kuwaombea, wa kuwakumbuka wakati wa usiku wa manane, na kama vile utakavyofanya na Bwana atakutendea na wewe na kuzidi. Waliokombolewa na waseme amen. Fanya mawasiliano sio kwa ajili yako tu, na kwa ajili ya wenzako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unasema niko tayari kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa mawasiliano na huyu Mungu, unaweza ukapunga mkono wako namna hii. Kusudia ndani ya moyo wako kwamba mimi nitakuwa na mawasiliano na Mungu. Wanadamu tangu umeanza kuwasiliana nao, kuambia shida zako, wamekusaidia nini? Tena mwingine ukimaliza tu kufanya mawasiliano naye, yani mwenzangu, yani hapa nimeishiwa kabisa, sielewi mchana nitakula nini, yani nikiwaangalia watoto, yani sielewi kabisa. Nifanyie mpango ndugu yangu. Haya, nakutumia. Akikata tu simu mpa. Watu wengine wamezidi. Wanadamu misaada yao ina masimango. Ngoja nikwambie, wasiliana na Bwana. Yeye aliyemlisha Elisha kwa kutumia kunguru atakutunza na wewe pia.
Amina.
Anza na Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Panga kuwa mtu wa mawasiliano na Mungu. Ukiwa mtu wa mawasiliano na Mungu, Mungu atakuwa na mahusiano makubwa na wewe.
Amen.
Nasema Mungu atakuwa na mahusiano makubwa na wewe.
Amen.
Nimejifunza kwa wahubiri na watumishi wa Mungu wakubwa mbalimbali, walikuwa ni watu wenye mawasiliano na Mungu sana, na ndio maana Mungu alikuwa na mahusiano na wao. Waliposema Baba, Baba aliitika na jambo likatokea. Ikawa hivyo kwako pia kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, na mahusiano yanaletwa na mawasiliano. Usimwendee Mungu tu kwa sababu ya shida yako. Panga kushiriki maombi katika muda wote. Siku ya leo ninakualika kwa ajili ya maombi ya usiku saa 7 mpaka saa 8. Kanisa ninawaalika kwa ajili ya maombi. Tusifurahie kwa idadi tuliyoko. Mungu ana haja na wengi waje ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Hawawezi wakaja bila kuomba. Hawawezi wakafunguliwa bila kuomba. Kama Paulo na Sila wasingemuomba Mungu wangebaki gerezani, lakini walipomuomba Mungu, na ngoja nikwambie, unapomwendea Mungu, mwendee Mungu kama mawasiliano. Wewe jifunze kwa wale wote waliokuwa gerezani. Hata gereza lipo katika pap, vifungo vikawachia pap, hawakukimbia kwa kuhamaki, walitulia. Unakumbuka wakati ule yule askari anataka ajidhuru, akamwambia hapana, usijidhuru. Nini? Hao watu walikuwa na mawasiliano na Mungu. Mungu akashuka akatenda. Ukiwa na mawasiliano na Mungu hautachanganyikiwa na miujiza, hautaipaparikia. Miujiza itakuja na utabaki yule yule ambaye unamwamini Bwana aliyekata minyororo ya gereza, aliyefungua milango ya gereza, atakutoa. Hautakubali mwingine adhurike. Jina la Bwana libarikiwe.
Hakikisha unapanga muda wa kuwasiliana na Mungu, na tena wasiliana na Mungu zaidi kuliko unavyowasiliana na watu. Wasiliana na Mungu zaidi kuliko unavyowasiliana na watu. Unaweza ukawa unatembea unamuomba Mungu na Mungu anatenda. Unaweza ukawa popote pale, uko ofisini unaendelea na kazi, uko shambani unaendelea na kilimo, uko kwenye biashara, uko safarini, unapowasiliana na Mungu yeye anatenda. Mungu wetu network yake inashika mahali pote. Uwe umegeukia kusini, umegeukia kaskazini, umegeukia mashariki, umegeukia magharibi, yeye network yake inashika. Kuna miungu wengine network zao mpaka ugeukie mahali fulani. Usipogeukia huko network haikamati. Mungu wetu network yake inakamata mahali pote. Uwe mtu wa maombi. Maombi ni mawasiliano, na mawasiliano yanakuza uhusiano wako na Mungu. Siku ya leo ninakualika Mungu akusaidie ukusudie ndani ya moyo wako kuamka kwenye maombi ya saa 7 mpaka saa 8 ya usiku kama kanisa tukimhitaji, kama Mkristo tukimhitaji Mungu, na Mungu atatenda. Kama uko tayari unaweza ukapunga mkono wako namna hii. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako sasa. Uko umekusudia ndani ya